Falyatafaddal mashkuran majura. Barakallahu fikum Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah muhiq al-haqq wa mubtil al-batil. Al-qail fi kitabihi al-aziz: bal naqdhif bil-haqq ala al-batil fadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al-waylu mimma tasifun. Wa usalli wa sallim ala sayyidil awwalina wal akhirin al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ba'd, uhayyikum jami'a bi tahiyyati al-Islam, tahiyyati mubarakah tayyiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, kabla muda mfupi hivi tumemsikiliza Wahabi Hashwi Mujassim anaitwa Mursil Juma akivuruga vuruga mambo mengi ambayo kwamba hana ilmu nayo, na kama mnavyoona huyu mtu si mtu wa ilmu, kwa sababu hata anavyotamka Kiarabu unajua kwamba anatamka rongi, yani pa kasra fatha, pa fatha kasra wa hakadha. Mwenyezi Mungu amsaidie. Lakini nimejua kupitia katika channel ya shekhe wetu Sheikh Shafii, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwamba kumbe huyu ni tarumbeta la Barahayani kama alivyosema Sheikh wetu Shafii. Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe nguvu, azidi kupigana na wapotovu hawa na kuzisagasaga hoja zao. Kwanza kabla ya kumjibu hii, namjibu hadhara sasa hivi aliotoa, na kwa ufupi, hakuna jawabu kwa sababu jawabu rasmi itakuja wakati mwingine. Kwa sasa hivi tu nimeona nifanye jawabu haraka haraka kumjibu maneno mengi aliyozungumza ambayo kwamba hayana msingi wala hajui wala hakusoma wala hana ilmu wala hafahamu. Anachukua kitabu akisoma basi imekwisha, hafahamu misingi, hafahamu chochote. Basi kasema nani Ibn Battah? Ibn Battah yenyewe hamjui maskini ni nani. Ibn Battah, rudi katika Lisan al-Mizan, alikuwa ni katika watu waongo wenye kuchukua vitabu vya watu akibadilisha majina halafu akiweka jina lake, akichukua riwaya akizibadilisha. Huyo ndio Ibn Battah wenu ambaye wenyewe kwenyewe ni imamu. Rudi katika kitabu Lisan al-Mizan uangalie, na jina lake nafikiri Ibn Battah ni Ubaidillah bin Muhammad hakadha. Rudi mtazame. Kwa hivyo usitujie sisi na kitabu cha watu waongo halafu ukafanya kwamba ndio hoja kwetu juu yetu. Alafu jambo nyingine nakwambia tena, wewe na wenzako, huwezi sisi au umma wa Kiislamu kuwaletea hoja ukawapinga watu wa madhehebu moja kwa hoja za shekhe wa madhehebu nyingine. Hicho kitu hakuna. Mwenyezi Mungu anasema wa makhtalaftum fi min shay fa hukmuhu ila Allah, mutapo tofautiana kitu basi hukumu yake ni kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah war rasul. Tunapotofautiana marejeo ni Qur'an na Sunna, sio maneno ya Ibn Battah shekhe. Hasa wewe kama Ibn Battah na mimi na shekhe wangu vile vile. Kwa hiyo anatuje hapa anasomea kitabu cha Ibn Battah, ndio anafanya watu wote, huyu mtu wa bid'a, huyu kwa maneno nani Ibn Battah? Ibn Battah ni nani? Hata hakuwa mtu kwamba ni mtu wa dini, alikuwa ni muongo kwa mujibu wa vitabu vyenu, si vitabu vyetu. Lisan al-Mizan cha Ibn Hajar al-Asqalani, na kabla yake soma katika mizani yenyewe ya Adh-Dhahabi. Sasa huyu bwana akazungumzia mambo mengi, lakini hapa nitakujibu mambo kidogo na kwa ufupi tu, kwa sababu hizi nitajibu kwa urefu baadaye yote maneno yake mpaka ibainike haki na batil. Lakini pia nichukue fursa hii ni kukuambia bwana wewe, sisi tunakutangazieni mawahabi nyote kwa wewe kwamba tuko tayari mjadala na nyinyi, mkitaka njooni katika mjadala wazi hapa katika Zoom, tutafanya tukote tutashuhudia. Nakwambia wewe Salum Barahani, Mafuta na wengine mihabi yote mtakayempenda mwenyewe, mtakayemchagua aje tuangalie wapi tumetofautiana, atoe hoja zake, tutoe hoja zetu. Kitu maudhui moja moja, dalili moja moja inakishiwe. Kwa hivyo kama una wasiwasi na ibadhi, njoo katika mjadala wewe na wengine wote, hatuna pingamizi sisi katika hilo. Sasa nataka nikupe jawabu kwa ufupi. Nimezungumzia kwanza kwamba maibadhi wanasema kwamba Imam Ali alipokwenda kuwapiga wale watu na Harawani, pointi ya kwanza hii.
Hakuwapiga kwamba kwa sababu ya dini, bali ni kwa kutafuta ni kwa kufuata matamanio ya nafsi zake. Hiyo ndio kauli yako ya kwanza ambayo nataka kujibu. Sijaingia bado kwanza kuhusu masala haya. Kwanza kama nilivyokuambia kwamba nyinyi bwana hamna kitu uadilifu. Hamna kitu uadilifu. Kwa sababu ikiwa tatizo ni kumpiga Imamu Ali, ndio tatizo. Talha Zubair wamempiga. Kwa nini wasema khariji? Na ni kwa haki gani? Je, walikuwa na haki ya kumpiga? Hakuwa na haki. Maana yake narudia, haiwezekani kwamba haki haigawiki, eh? Ama Talha Zubair alikuwa katika haki au Ali alikuwa katika haki. Hakuna vinginevyo. Talha Zubair wamempiga, lakini wao ni Ahlus Sunna, watu wa Sunna. Watu wana Harawa ni yeye alikwenda kuwapiga, lakini wao ni wabaya. Naona mlipo hivyo, akili zenu. Ni kwamba nyinyi mna kitu madhehebu. Nyinyi mnalingania madhehebu, hamlinganii akili wala hamlinganii andiko wala hamlinganii hoja. Muawiya bin Abi Sufyan kampiga Imamu Ali mpaka akamnyang'anya, akampora utawala. Yeye ni mtu mwema. Hawa na Ali ndio kaenda kuwapiga, wao ni wabaya. Tupo hapo, ndio akili za Kiwahabi zilivyo hizo. Kwani Muawiya si mtu mbaya? Tena yeye bado katabiriwa na Mtume katika hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, hadithi sahihi mutawatir, taktuluka ya Ammar alfia albaghiya, kwamba wewe utauliwa na kundi la waasi. Sasa wewe unamrudi Mtume, wewe unajua zaidi au Mtume anajua zaidi? Na akasema Mtume kwamba, na hadithi hii kaisahihisha mpaka Albani katika aini yake, anasema kwamba anamwambia Mtume kwamba Mtume anaambia Ammar kwamba anasema kwamba qatilu Ammar fi nar, na alikuwa ni sahaba alomuua. Alomuua, atakayemuua Ammar huyu mtu wa motoni, na ni sahaba alikuwa. Vipi? Kwa hivyo nyinyi hamzungumzi kwa logic, hamzungumzi kwa point, hamzungumzi kwa dalili, mnazungumza kwa ujinga tu, ujinga mtupu. Hiyo point ya kwanza. Lakini sasa tuje katika, unasema kwamba baadhi wanasema kwamba Ali aliuawa tunarani kwa kufata matamanio. Kwa ufupi ni kwamba watu maibadhi wanaona kwamba Ali kakosea. Hilo nitakupa kwa ufafanuzi, basi sijazungumza eh. Nitakupa kwa ufafanuzi na dalili na yote katika Qur'ani na Sunna. Nitafika mimi nitazungumza, sijazungumza hapo. Lakini hapa leo nakuja hii haraka haraka tu mazungumzo yako. Tumefahamu hii ndio msingi, ni kwamba Ali kawaua kwa makosa, kwamba yeye ndio alikuwa katika makosa kwa watu wale. Na kwa nini? Ushahidi utakuja kupa baadaye wakati mwingine. Lakini sasa ikiwa ibadhi wanasema kwamba Ali kawaua kwa matamanio na kwa hivyo ibadhi ni watu wabaya, kwa nini Ibn Taymiyyah mtu mzuri? Kwa nini Ibn Taymiyyah mzuri? Na yeye ndiye alisema kwamba Ali hakupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kapigana kwa urahisi, kwa kutafuta urahisi, katika kitabu chake Minhaj Sunna, na nimenukuu. Na kwa sababu hiyo Ibn Hajar akasema katika kitabu chake kile Ad-Durar al-Kamina kwamba watu wamesema kwamba Ibn Taymiyyah ni mnafiki kwa sababu ya maneno yake hayo aliposema kwamba Ali hakupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kapigana kwa ajili ya kutaka urais. Sasa kuna tofauti gani baina ya ibara mbili hizi? Ibadhi ikiwa kasema kama unavyosema kwamba Ibadhi anasema kwamba Ali kapigana na watu Narawani, kwa nini? Kwa kufuata matamanio yake. Ibn Taymiyyah anasema hakupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, bali kapigana kwa kutafuta urais. Kwa nini huyo mzuri, hao wabaya? Ndio ujinga wenu, ndio mliokuwa nao. Mkiambiwa kama mahabi nyinyi si watu wa dini, nyinyi watu wa fitna tu. Nyinyi mawahabi ni watu wa fitna, hamfuati dini. Kama ilikuwa dini kweli mnafuata, mungemhukumu Ibn Taymiyyah kama mnavyohukumu Ibadhi. Haya, hilo la kwanza. Mimi nakupa point leo kwa sababu kama nakwambia hii jawabu itakuja zaidi baadaye. Nikifika maudhui hii. Sijafika katika jawabu zangu. Niko jawabu zangu bado niko katika maudhui ya masahaba na nimekujibu. Na naendelea bado sijamaliza na nitakujibu. Kukuonesha masahaba kwa majina waliotajwa na vitabu vya Masuni waliomuua Uthman bin Affan. Nitakuja huko. Halafu unasema kwamba katika watu wa Naharawani hakuna masahaba. Ujinga wako. Huo ni ujinga wa kutupwa. Hamtaki kusoma. Unasoma vitabu ambavyo kwa vinasema hamna masahaba, mna hao hawakufanya research. Wamejaa masahaba tele. Kiakili tu kwanza, usiende mbali. Vita baina ya Muawiya na Ali vilikuwa basically ni vita baina ya masahaba. Kimsingi ulikuwa vita baina ya masahaba, walikuwemo wanafunzi wao, lakini kimsingi ni vita baina ya masahaba, kina Ammar bin Yasir, kina nani, kina wote walikuwemo mle. Na walipogawika masahaba wote wakawa katika grupu la Ali. Na kupakia akili tu kwanza fahamu eh. Katika Muawiya inasemekana hakubakia katika masahaba isipokuwa wanne. Umefahamiana mpaka hapo? Wote katika grupu la Ali. Na grupu la Ali lilipogawika, je, waliomwacha mkono Ali ni nani? Soma taarikhi ufahamu wewe. Hujui, wasikia tu maana tumeandika na wachukua tu. Ni qurra. Qurra za mazile ni maulama na ndio masahaba wenyewe. Hii qurra utakuta mpaka katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbali kwamba wale maqurra ndio ambao kwamba waliomwacha mkono wakaenda zao Naharawani. Maqurra ni wanavyuoni. Umefahamu vizuri hapo? Na Ibn Abbas alipokwenda kujadiliana nao alishindwa kwa hoja. Nitakupa dalili kitabu kimoja kimoja. Na baada ya hapo ndo maana Ibn Abbas kumwacha mkono wa Ali, akarudi wapi? Akarudi zake Madina. Na akamwambia maneno haya kwamba lau, maana Ibn Abbas alikuwa na ugomvi na Imam Ali kuhusu masala ya Baitul Mali, kwamba alichukua mali yeye mwenyewe akataawal kwamba yeye anayo haki hiyo ya kuchukua mali. Lakini ugomvi wao haukuwa hapo tu. Ibn Abbas alimwambia Saidina Ali kwamba kukutana na Mwenyezi Mungu mimi na hii mali ni bora kushinda kukutana na nini? Kukutana na Mwenyezi Mungu nimemwaga damu ya nani? Ya Waislamu. Maneno haya aliyasema Ali alipotaka kwenda kupiga tuna Harawani. Pamoja na hayo, kabla hapo Ibn Abbas alikuwa mbele katika vita vyote na Ali, lakini vita vya Harawani alikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona kwamba Ali hapo kakosea. Baada yeye alikwenda, yeye ndiye alikwenda kujadilia nao. Kwa hivyo akaona kwamba makosa katika kwa Ali. Nitakuja kuelezea baadaye, sijakupa jawabu wala sijagusia chochote yani. Hii ni mukhtasari tunakupa ufahamu, maana nakuona kumjinga sana. Halafu umekuja mwisho tena unaulizwa kuhusu, unataja itikadi mbovu za kiibadhi. Kwa nini hawaamini kwa Mungu ataonekana? Wewe umesoma hizo hoja zao kwanza, umezisoma? Mimi nakwambia for information, watu waliosoma hoja za ibadhi kuhusu kuonekana kwa Mungu sasa hivi, yaani sikutajii sijui mimi najua mimi tu, wakakubali wenye elimu kushinda yako wewe, wakakubali kwamba kweli Mungu haonekani ni wengi mno. Mpaka hapo Unguja wapo, mpaka mashehe wa Unguja hapo wapo, huku Arabuni wapo tele chungu nzima. Tatizo ni kwamba mashehe wengi wenu wa Kisuni huwa baadaye hawasemi, kila mtu anaogopa kwamba ataitwa Khawarij. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, for information, Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi aliandika tafsiri hii. Huyu ukisoma katika tafsiri yake utaona labda kana kwamba anakubali kama Mungu ataonekana, lakini ushuhuda wa mtu ambaye kakaa naye kabisa, kakutana naye, ni mwanachuoni Unguja na akaandika kitabu asema nimekutana na Sheikh Abdallah Farsi, anasema haamini kuonekana kwa Mungu. Na mimi Unguja nimekuta masheikh wa Kisuni wengine hawaamini masala ya kuonekana kwa Mungu. Mimi nimesoma kwao, watu ambao kwamba wanasoma, sio nyinyi. Kwa hivyo mimi nakupa mukhtasar kidogo wa swala kuonekana kwa Mungu. Maana yake nakupa mukhtasar kidogo, sikupi mukhtasar, sikupi maelezo marefu, nitakuja kuzungumzia kwa urefu. Mukhtasari wake bwana, swala hili usipate tabu. Katika Qur'ani kuna aya mbili. Kuna aya mbili za msingi. Kuna aya inasema kwamba wujuhum yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ya kwanza kwa dhadi, kwamba nyuso sikio zitakuwa zinang'ara, nyuso zinaangalia kwa Mola wake. Sawa? Hiyo ndio aya ya kwanza ambayo kwamba aya hii wakasema wale wenye kuamini kama Mungu ataonekana, wakasema ni dalili kwamba Mungu tutamuona kwa kutumia aya hii. Kwa nini? Kwa sababu nyuso zitaangalia kwa Mola wake. Ni ufahamu mbaya, kuacha utaratibu wa lugha. Ni watu ambao kwamba watastajabu, yani kama vile hawakusoma elimu za tafsiri, kwa sababu tafsiri hiyo, kufasiri hiyo ni makosa kwa kila aina ya fani, kufasiri hivyo, kwa sababu kwanza nyuso hazioni. Hakuna Mwarabu katika lugha ya Kiarabu yote aliyopata kusema, hakuna andiko lolote la riwaya wala aya wala maneno mashairi ya Waarabu wakisema kwamba raaituhu biwajhi, nimemuona kwa uso wangu. Hakuna. Waarabu hutumia uso kwa maana ya dhati, dhati mtu kamili, yani mtu mwenyewe kamili anaitwa uso katika lugha ya Kiarabu, na ushahidi wake katika Qur'an umejaa tele. Kwa mfano wujuhu yawma idhin na'ima, Nyuso sikio zitakuwa zimefurahi. Fahamu? Na kwa nyuso nyingine, wa wujuhu yawmaidhin khashi'a, kuna nyuso zimedhalilika. Amilatun nasiba, zimefanya kazi nzito. Ni nyuso ndio zimefanya kazi nzito, nyuso peke yake, mtu mwenyewe bwana. Na dalili hayo, tasla naran hamia, zitaingia katika moto mkali. Ataingia uso peke yake, ni mtu mwenye dhati. Katika lugha ya Kiarabu inatumika uso kwa maana ya dhati, si uso kusema kwamba nimemwona kwa uso wangu. Hakuna kitu hicho katika lugha ya Kiarabu. Tumefahamiana eh? Halafu si hivyo tu, katika balagha ya Kiarabu neno halifasiriwi ikiwa lina mukabala mpaka uangalie mukabala wake. Ule mukabala ulete maana moja, maana yenye kuiana na ile maneno nyingine. Yani kuna sentence na opposite yake, zikiwa zimeletwa zinatazamwa, ikiwa ni opposite yake, sentence hii ikisema kwamba huyu kaenda, basi hii iseme huyu karudi. Na katika Qur'an zimejaa tele chungu nzima, wenye kusoma balagha najua kuna mukabala na itibaq katika Qur'an imejaa tele. Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafesha. Umefahamiana neno na kinyume chake. Utakuta katika sura nyingine kwa mfano watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud, utafikiri wamewako macho, kumbe wamelala. Macho na kulala kinyume chake hakuna. Kwa hivyo ukitazama hii aya, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ila rabbiha nadhira, maana yake ni kwamba wanasubiri, wanangojea rehma ya Mola wao, ndio maana yake. Na hii tafsiri kaifasiri Mujahid, na tafsiri ya Mujahid ni tafsiri Ibn Abbasi kama mwenyewe Ibn Taymiyyah alivyosema katika kitabu chake cha Ulumul Quran. Alipoifasiri Qur'an Mujahid alimuonesha Ibn Taymiyyah mara ngapi? Alimuonesha Ibn Abbas mara ngapi? Mara mbili au tatu kama hivyo, anaipitia mwanzo mpaka mwisho. Kafasiri kwa riwaya tano ambazo kwamba Ibn Hajar al-Asqalani anasema ni riwaya sahihi, zimo katika tafsiri ya Ibn Jarir Tabari, kwamba hapa maana yake ni kungojea, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zinangojea rehema ya Mola wake. Kwa nini kasema hivyo? Je, mnajigonga sana, najua maudhui sasa kuzungumzia, nakupa kidogo tu. Hapa hii aya inazungumzia mambo ya kiyama kabla ya watu wema kwenda peponi na wabaya kwenda motoni. Kwa hivyo hapa ndipo wanapongoja, hapa si pahala pa kuonekana hata wenyewe watu, kama hadithi inavyosema nyingine, idha dakhala ahlu jannat jannat wa ahlu nar nar, fahamu Mwenyezi Mungu ndo atawadhihirikia baada ya kuingia peponi kwa mujibu wa kauli yenu. Hapa ni katika kiyama, watu wamesimama. Kwa hivyo hapa nyuso zinangojea, na ushahidi wake ni kwamba aya inayotangulia mbele, wa wujuhu yawmaidhin basira, kuna nyuso zitakuwa zimefinga, utakuta uso huu hapa mmoja unang'ara na huu unakiza. Nini hapo? Angalia neno na kinyume chake imepatikana. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinadhania zile nyuso kwamba zitateremkiwa na balaa zenye kuvunja uti wa mgongo wake. Kwa hivyo tazama mpango wenu nyinyi sasa, halafu tafuta mukabala wenu nyinyi. Nyuso hizi zinamuona Mungu kwa mpango wenu, tafsiri yenu. Nyuso hizi zimeteremkiwa na balaa. Uko wapi mukabala katika balagha ya Kiarabu? Hazama tafsiri yetu sasa. Nyuso hizi zinangojea kuingia peponi, nyuso hizi zinatarajia kufikwa na balaa. Wote bado wanatazamia, huyu anatazamia kufikwa na balaa, huyu anatazamia kuingia peponi. Angalia jinsi ilivyopatikana mubalagha katika mukabala katika lugha ya Kiarabu, katika balagha ya Kiarabu. Kwa hivyo hilo nakupa. Lakini pia kuna aya ya pili mukhtasari, sitaki kuzungumza kwa haraka, kuna mengi hapa, kuna hadithi, kuna mambo mengi ya lugha. Sijui wengine akasema kwamba neno kwa sababu hapa nadhar imefatana ila na ikifatana ila maana yake ni kuona tu. Si kweli, ni kinyume na Qur'ani, ni kinyume na Sunna, ni kinyume na lugha ya Kiarabu. Katika Qur'ani utakuta aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba innal ladzina yashtaruna bi ahdi Allahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamah, wala hawatazami. Imekuja nadhar na ila. Ukifasiri nadhar na ila hapa kwa maana ya kuona, ina maana Mungu hawaoni. Kwa hivyo Mungu hawaoni watu wabaya siku ya Kiyama.
Kwa mujibu tafsiri yenu itakuwa hivyo. Si mnasema kwamba nadhar ikifuatana ila maana yake ni kuona. Hapa tayari imefuatana. Semeni basi kama Mungu hawaoni. Mnaizulia uongo lugha ya Kiarabu. Mnaizulia uongo lugha ya Kiarabu. Mnaizulia uongo Qur'ani. Kwa tafsiri zenu mbovu. Mtume sallam katika hadithi ngapi anasema man fa'ala kadha la yanzuru Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Inna Allah la yanzuru man jarra thawbahu khuyala. Mwenyezi Mungu hamtazami mwenye kuburuta nguo yake kwa kibri. Hai, nadhar na ila, manake hamuoni. Mtu akiburuta nguo na kwa Mungu hamuoni. Inna Allah la yanzuru ila rajulin ata rajula aw imra'atan fi duburihima. Mwenyezi Mungu hamwangalii mwanamke, mtu aliyemwingilia mwanamke au mwanamume katika sehemu yao uchi wa nyuma. Ina maana Mungu hawaoni hawa. Mshairi anasema wujuhu yawma nadhiratun lirrahmani yati bil falahi. Na ziko nyingi chungu nzima ziko katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hizo tafsiri zenu ni tafsiri ambazo kwamba hamkwenda deep. Hamwangalii tafsiri, na kwamba ibadhi hawakurupuki. Ibadhi hawakurupuki kama mnavyokurupuka nyie. Wanakwenda kitu deep, wanatazama maana, wanakwenda katika lugha, wanakwenda katika kila kitu, halafu ndio wanatoa natija. Nyinyi hizo kwa hamna, nyinyi mnakwenda mnakomba komba tu. Hatibul layl. Kwa hivyo kwa nini kwa Mungu nitakujibu inshallah. Na nimemjibu tayari, nimejibu mafuta. Kwa Kiswahili zipo, au ukitaka vitabu vya Kiarabu iko al-Haqq Dami na kwa urefu, kwa upana zaidi sasa hivi kuna Burhanul Haq, soma uangalie. Sisi tukijadili nyinyi mnakwenda mushkila wenu, hamusomi yani vitabu vya watu wengine mkajua kuna nini. Na hata mkisoma masomo ili mtafute pale kuna zalla fulani mtu mkosoe, basi ndio mnavyosoma nyinyi. Sisi tunasoma vitabu vya watu wote kwa kutafuta haki, na popote haki ilipo tunaichukua. Ndio tofauti ya sisi na nyinyi. Kwa hivyo madhehebu yetu sisi imekuwa imejengeka katika akwali sahiha, katika maakida na nyingineyo kwa miaka mingi, kwa sababu sisi hatukufanya kasumba wala hatujakurupuka. Sisi hatuachi kauli kwa sababu kisema Shia, hatuachi kauli kwa sababu kisema Wahabi, hatuachi kauli kwa sababu kisema Shafi. Kwa sisi hicho kitu hakuna. Sisi kauli tunaiacha kwa sababu ni dhaifu, ndio tunaiacha. Hoja zake za kiilmu ni dhaifa. Kwa hivyo hiyo. Halafu katika masuala yake anajibu mwisho mwisho akazungumza vile vile habari ya Qur'ani. Wanasema ibadhi kama Qur'ani ni kiumbe. Si kiumbe ni nini? Mimi nakuachia, nakupa muda uniletee definition ya kiumbe. Nakupa muda wa kutosha, fikiri uko mbele bado unazungumza wewe. Niletee definition ya kiumbe ili tujue Qur'an ni kiumbe au si kiumbe. Au nataka nikupe mimi kabisa. Lakini mimi nataka nikupe pointi moja tu mbili hivi upate kufahamu Qur'ani, kwa nini nasema Qur'ani ni kiumbe. Nyie mnasema kwamba Qur'an ni sifa ya Mungu. Mnasema kwamba hii ni maneno Mungu, kwa hivyo ni sifa ya Mungu, si ndio? Kwanza Mungu ana sifa inaitwa Qur'ani? Mungu ana sifa inaitwa Qur'ani? Tunazungumzia Qur'ani, hatuzungumzii maneno ya Mwenyezi Mungu tu sisi. Na Mungu kwa for information hana sifa inaitwa kalam. Hapo ndo makosa yenu. Mungu hana sifa inaitwa kalam. Kalam ni mafuulu, na mafuulu haiwezi kuwa ila makhluq. Mungu ana sifa inaitwa takallum, ay alqudra ala alkalam. Mungu ana sifa inaitwa, wallahi ungesoma mwenzenu, kuna wahabi mmoja anaitwa Ahmed kaandika kitabu hicho nakiita Muqtada Kalam Ibn Taymiyyah anna al-Quran makhluq. Kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah, kwa mujibu wa maneno yake, basi Quran ni kiumbe kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah. Huyo ni nani? Ni wahabi mwenzenu. Na story yake labda nikupe kidogo. Huyu bwana mwanzo mwenyewe anaeleza katika kitabu chake kwamba hii maudhui kaisoma kwa Ibn Taymiyyah na kwa Sheikh Khalil, lakini ikawa bado anaona upande wa kibadhi hakuipa umuhimu. Yeye anaamini kwamba Qur'an si kiumbe tu. Kwa hivyo akasoma, akakasa, akasoma vizuri, akaitizama na akarudi kwa maneno ya Ibn Taymiyyah, akaandika kitabu chake hicho kwamba hii Qur'ani kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah ni kiumbe. Kwa mujibu wa maneno yake. Yani hakusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, sio tufahamike. Yani muktadha kalamihi, the implication of his words, kwamba Qur'ani ni kiumbe. Umefahamiana? Anasema hivyo. Kitabu kakitunga, alipokitunga akakipeleka kwa wanavyuoni wenu wa Saudia, kimekaa miaka miwili wameshindwa kukijibu. Miaka miwili kimekaa, wameshindwa wanavyuoni wenu wa Saudia kukijibu kitabu. Alafu anakudanganya ninyi.
Mpaka leo kipo. Kama unaweza ukijibu, kitafute ukijibu. Kwa hivyo hawa ni watu wenye kusoma kwa kutafuta haki. Sasa mimi nakupa pointi moja labda ufahamu. Qur'ani bwana sio maneno ya Mwenyezi Mungu yale ambayo kama ni sifa yake, sio. Kwa sababu haya ni muhdath. Ni kitu kimekuja siku na siku ilikuwa hakipo kikaja. Sasa ushahidi zaidi, sifa ya Mwenyezi Mungu bwana haifutwi. Wewe unapata kusikia kama elimu ya Mwenyezi Mungu imefutwa au kudura yake imefutwa au sehemu ya elimu ya Mwenyezi Mungu imefutwa au sehemu ya kudura yake imefutwa. Unapata kusikia kitu hicho? Je, Qur'ani haikufutwa? Kwa mujibu wenu maulama wenu, Qur'ani kuna iliyofutwa lafdhan wa maana au hukma, na kuna sehemu aya ambazo kwamba zimefutwa lakini lafdhan, lakini hukumu ipo, kama ayatu rajim kwa mujibu wa tafsiri maelezo ya mashekhe wenu. Na kuna aya zimefutwa hukman, lakini tunazisoma zipo. Yote haya maelezo ya maulama wenu, kiwemo hata hapa nafikiri ninacho kitabu cha Ibn Jawzi al-Hanbali, hichi hapa nacho, naam, hichi hapa, naam, Abi Faraj, hichi hapa, hichi kitabu nikiona hichi pia maelezo hayo ndio kuelezea hapa yamo haya. Hichi katika kitabu Nawasikh al-Quran, maelezo hayo pia utayakuta humo. Kwa hivyo unazungumzia mambo ambayo kwamba shekhe wewe huna ilmu bado, samahani sana, lakini soma kwanza, sitaki kufahamia tu kuponda watu ibadhi nani upo, yani dini yako ni kuponda watu, ndio dini yenu yani, si peke yako, wakati mambo hata hamyajui. Kwa hivyo nitakuja yote haya sasa hivi natoa kidogo kama ni utangulizi mfupi tu huu, kwa sababu umetoa sasa hivi na mimi nakujibu sasa hivi kidogo. Halafu ukasema kwamba ibadhi wanasema kama hakuna sirat, wanaamini masala ya sirat walioishia maulama wetu sisi ni kama masala ya ijtihadi, kwa sababu katika Qur'ani halina andiko la wazi katika Qur'ani. Maandiko ya Qur'ani ni maandiko ambayo kwamba yahtamil akthar min maana, aya yanaweza kuleta maana zaidi ya moja, na andiko ambalo kama linaleta zaidi ya maana zaidi ya moja huwa halitegemewi katika kuthibitisha itikadi. Umefahamiana eh? Hadithi zimekuja si daraja ya mutawatir. Jumhuri ya maulama kaida yao ni hiyo kwamba hawategemei hadithi mutawatir ahadi katika kuthibitisha akida. Hayo yako kwenu, mna wenyewe, chukueni, hatukatazeni, heri yenu. Lakini jumhuri si baadhi, jumhuri ya maulama wa umma masuni na wengine wote ni kwamba akida haithibiti kwa hadithi ya hadi. Lakini pamoja na hayo, si maulama wetu wanatoa udhuru, hawakufanya hii masala sirati kama ni masala ya msingi sana. Na labda wengi walikuwa na mchomo na aya, walikuwa na mchomo katika ni vile vile kutokufuata taratibu. Usihadaike na watu kwa sababu elimu kubwa kwa sababu labda sijui kuna sijui fulani ana elimu kubwa, utakuta mambo ya maajabu. Kama wewe ni msomi utakuta mambo ya maajabu kwamba watu wanavyoziacha kawaid basita zilizomo katika vitabu vya lugha na musuli katika mambo ya fasiri. Kwa mfano kuna aya ile katika sura Maryam ambayo ndio moja wanategemea hiyo. Aya hii inasema hivi thumma nahshuranna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma nanzi'anna min kulli shi'atin ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma nahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Halafu akapokea hadithi hapa kwamba wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ataingia moto huo. Sawa eh? Kana rabbika hatman thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, kisha wale ambao kwamba walimcha Mungu, walimcha Mwenyezi Mungu tutawatoa na tuwache madhalimu humo wamepiga magoti. Hapo ndipo alipokuwa mchomo wao, wakadhania kwamba maana yake hapa ni ile sirati, yani wanaona riwaya zao zote dhaifu, zote kwa zote, kwa maana zote sanadi zake dhaifu zote, hakuna riwaya hata moja thabiti kwamba kuna njia itapita hapa katika moto watu watakuwa wanapita. Na hadithi moja pia imekuja katika Sahihi Muslim ya kimaajabu, utakwenda mbio ukisoma, mwenye akili yake hawezi kukubali hata siku moja. Mungu anabadilika, mara kaja sura hii, mara sura hii, mara sura hii, ndio Mungu huyo. Mungu akiwa habi, it doesn't matter. Kwa hivyo aya bwana hii haina maana hiyo, kwa sababu aya kwanza ajiulize mwenyewe, hal khitabu liman, nani hapa anayehubiriwa hii aya? Akaambiwa kwamba in minkum illa wariduha, hakuna yote katika nyinyi isipokuwa ataingia. Anaambiwa nani? Nenda na fani za kufasiria, nenda na balagha ya Kiarabu.
Nenda na mambo ya nahwu ndio utajua maana anaambiwa hapa. Hii ni khitabu ya mtu maalum. Aya imeanza hapa, wayaqulu linsanu aidha ma mittu lasawfa ukhraju hayya awala yadhkuru linsanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fawarabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani itiya thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya wa in minkum asluhu wa in minhum, katika balagha ya Kiarabu hii wa in minhum nani? Alladhina yunkiruna alba'th. Imeanza pale ndio mwanzo wake. Wale ambao kwamba wanakataa kwamba watafufuliwa, wale wanakataa hakuna ufufuo, ndio Mungu anawaambia kwamba hakuna yoyote isipokuwa wataingia katika moto. Hii ni balagha ya Kiarabu, hii inaitwa sifa. Mfano utakuta aya inasema katika sura Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, yake ni iyahu, so iyaka ni iyahu naabudu.
Naam Sheikh, naona kama imekatika hivi. Asalamu alaikum Sheikh, nanisikia? Naona Sheikh wetu amedharurika kidogo. Basi kwa kufafanua kidogo tu kwamba katika ayatul urudi iliyopo katika suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha, kwamba imekuja kwa uslub, wanasema katika elimu ya balagha uslubu iltifat, kwa maana wamegeukiwa wale ambao wanapinga ufufuo siku ya Kiyama, ambao wameelezewa kuanzia juu kabisa, wayaqulu linsanu aidha ma mitu la saufa ukhraju hayya. Hawa ambao wanapinga kufufuliwa hawa, na anasema mtu hivi, nikishakufa nitafufuliwa tena nirejee kuwa hai? Ndio Allah mtukufu akaleta jawabu ya kuwajibu sasa, wayaqul insanu aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Akaleta jawabu yake kisha akawaelekea kwa njia iltifati, wa in minkum, na hakuna yoyote katika nyinyi wapingaji. Naam, anipigia simu hapa shekhe wangu. Basi ni hapa tunasimamisha sasa hivi insha Allah. Namsikiliza shekhe wangu hapa, kama tarajia insha Allah tutakuwa naye pamoja.